Bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Enda kumaliza kazi ukavalishwe taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Dada maliza kazi ukavalishwe taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kuimba nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kuomba nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi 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 nitavalishwa taji.
Nikimaliza maombi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kuomba nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Taji imekuwa tayari taji.
Taji imekuwa tayari taji.
Taji imekuwa tayari taji.
Taji imekuwa tayari taji.
Taji ya wokovu imekuwa tayari taji.
Taji imekuwa tayari taji.
Taji ya uzima imekuwa tayari taji.
Taji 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 ya kuimba imekuwa tayari taji.
Taji imekuwa tayari taji.
Wapi makofi mazuri asubuhi ya leo? Songea, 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 songea kwake Bwana Yesu.
Songea, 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 songea,
Songea kwake Bwana Yesu. Songea, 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 songea kwake Bwana Yesu.
Songea, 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 songea kwake Bwana Yesu.
Songea, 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 songea kwake Bwana Yesu.
Songea, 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 songea kwake Bwana Yesu.
Songea karibu, songea we mama, songea, songea, songea kwake Bwana Yesu.
Songea, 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 songea kwake Bwana Yesu.
Songea, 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 songea kwake Bwana Yesu.
Songea, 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 songea kwake Bwana Yesu.
Ndugu songea, mama songea, baba songea, songea kwake Bwana Yesu.
Songea, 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 songea kwake Bwana Yesu.
Waimbaji msongee, hata wamama msongee, songea, songea, songea kwake Bwana Yesu.
Songea, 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 songea kwake Bwana Yesu.
Muache fitina, muache usharati, msongee, msongee, msongee kwa Bwana Yesu.
Songea, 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 songea kwake Bwana Yesu.
Songea, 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 songea kwake Bwana Yesu.
Songea, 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 songea kwake Bwana Yesu.
Muache malalamishi, muache vyovyote, msongee, songee, songee kwake Yesu.
Songea, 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 songea kwake Bwana Yesu.
1, 2, 3.
Jesus. Wow. Happy New Year. Happy New Year to you. Yes, we thank God kwa sababu ya upendo wa ajabu kwamba tumeuona mwaka wa 2026. Hallelujah. We know 2026 iko na changamoto zake, but we thank God that God is purposing good. 26. Hallelujah. 25 ilikuwa na changamoto zake. 26, God has purposed good. Hallelujah. Hallelujah. That yes, the past is gone and now cometh the new one. Hallelujah. Now we have to be ready to prevail in the new ones. The Bible says that you cannot put the new wine in old wine skins. Praise the Lord. May the Lord give you the grace that you might go with the times, that you may adjust to the season, that you be a partaker of the moving grace, that you are not bypassed by the presence of God. Hallelujah. That is why this year I'm believing that we shall preach even more than before. Hallelujah. Praying that the Lord may reveal a new calendar, that we may undertake the purposes of God greatly in a magnificent way, that the Lord will work through us, that we be a vessel today. Hallelujah. Let it be your prayer that my Father, make me a vessel, make me a conduit, make me a deliverer, make me something that is usable. You sometimes you need even to tell the Lord, Father, if you use a twig that Moses was holding, I believe I am more than a twig. Hallelujah. If you use a twig that Moses was holding, and God asked Moses, Moses, what is it that you're holding? He said, I'm holding a twig. Hallelujah. It's a stick, a twig, a stick. And he said, can you lift it? Can you drop it on the ground? And it became a snake that even Moses himself, who was a partaker and a doer of the miracle, started running away from what had happened after he released his stick. And today, in the name of Jesus, I am more than a stick. I am more than a stick in Jesus' name. If you are of the same mind, can you say amen? Can you say amen? Make sure you build. Make sure that you attain the capacity that will enable you to grow in terms of faith, because that faith is the force, that is the authority that will make you to maneuver in the spirit. Hallelujah. Faith is part of the authority that will make you maneuver in the spirit. Without faith, you have license to maneuver in the spirit. Hallelujah. And you also, without faith, you have no power. Faith will not jump on you. No, you have to be ready to partake. You have to be ready to be a listener of the word of God. You have to be ready to be somebody who is a meditator of the word of God. And as you take on, let me tell you, you take faith building steps this year, 2026, you will be among the majority. You'll be among those that the Lord is going to touch and uplift in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. There can be so many promises, good promises concerning the year 2026. Very good promises, good things and prophecies concerning the year 2026. But it depends on your position. Where are you? Where are you? Hallelujah. Uko wapi? Utabiri ni mzuri, unabii ni mzuri mwaka wa 2026. Lakini je, utakuwa mahali ambapo baraka zinaweza kukupata? Utakuwa mahali ambapo wanaposema kwamba kunainuliwa, je, utakuwa mahali ambapo utainuliwa? Wanaposema kwamba kutakuwa na expansion, je, for those who are serving God, hema lako liko size gani? Have you prepared that there shall be more coming unto the house of God? Hallelujah. When we say now there shall be resistance, are you ready to preach what God wants to be preached this year, 2026, so that you can connect yourself with what he's saying he's going to do this year? So prepare. Sister, my brother, get ready. Hallelujah. Do what God desires of you so that you might fall in line with that that God wants to do. Kuna vitu ambazo as you align yourself with them, God has no choice, God has no otherwise but to fulfill. It's like those who are aligning themselves with Abraham. As you align with Abraham, God has no choice God has no otherwise, but he has to go back to his covenant, and the covenant says this, that those who align with Abraham, them that I shall bless. And therefore, as you align with Abraham, by faith, you shall be blessed. Praise the Lord. So today is my prayer as you listen to the word of God. As you listen to the word of God, I said faith will not jump on you. You have to listen for faith to come. You have to listen for faith to come. And when faith comes, make sure that you take the steps of faith. Praise the Lord. Our God is a spirit, and therefore is a spirit, and faith is also a spirit and a power. Now, when what faith, a spirit in power, and another spirit that is above, and they meet together, the point of intersection is a point of manifestation. Praise the Lord. You encounter the power of God this morning in the name of Jesus. So it's my prayer that you listen by faith and you take the steps of faith so that you can be a partaker of the blessings of God in this year 2026. Let's pray. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, we thank you. Holy Spirit of the Lord, we thank you. We thank you, Father, for the grace of our lives. We are not qualified to see this day, but Father, you qualified us, my God. This morning, Jehovah Lord, we look upon you, my Father, my God. You said, oh Lord, that man shall not live by food alone, but by every word that cometh from thy mouth. And this morning, oh Jehovah Lord, we release our hearts, my Father, unto you, that you may hear the heavenly food today, my Father, my God, that a life shall be transformed, a mind shall be changed, oh my God, my Father, my God, that a sin shall be confessed, another one, my Father, shall be repented in the mighty name of Jesus. Father, we pray today for fresh anointing upon thy servant, revelation that comes from you, my Father, as you have turned the word from the written to revealed. We thank you and we give you glory, for it is in Jesus' name we pray. Every child of God, can you say amen? Let us appreciate Jesus this morning. Thank you, Jesus, as we welcome our sister Everline to bless us this morning. Let us appreciate her as she comes in Jesus' name, that she may bless us this morning. Be ready to hear of God in Jesus' name.
Amen. Bwana asifiwe. Naweza keti. This queen here is very happy this morning. Hallelujah. Acha kuniangalia hivyo. I'm very happy this morning. Hallelujah. Takana unajibeba, kwani we ni nani? You are queen, okay? So asubuhi ya leo Bwana, na ninashukuru kwa mambo mazuri ambayo ametenda katika maisha yangu. Last year mwezi wa 7 na wa 8 nilikuwa nasikia vibaya sana. Nilikuwa na feel as in mwili yangu hakuna, yani ushawahi feel hiyo emptiness, as in uko mgonjwa, as in kuna vitu zenye hazifanyiki kwa maisha yako. Lakini jambo moja ninajua ya kwamba hakuna mtu alijua. Mimi peke yangu ndio nilikuwa najua, na nikaambia watoto wangu pia. So as in watoto wangu walikuwa wananiambia enda kwa daktari uangaliwe shida ni nini. Alafu nilikuwa na kizunguzungu. Yaani nikikaa hivi, yani si feel mwili wangu. Na nilikuwa najikaza na kuja hapa church. Nakuja maombi, nakuja hata Sunday naimba, mtu hawezi jua kenye nilikuwa napitia. But kwa hiyo hali nilikuwa naambia Mungu anikumbuke, kwa sababu nilikuwa naangalia idea miaka yangu haijafika 70 bado. Hallelujah. Kwa hivyo nilikuwa naambia Mungu anikumbuke, mimi sitaki kukufa, sinataka kuishi. Hallelujah. Na nataka kuwa changamoto asubuhi ya leo na kuambia kwamba chochote ambacho unakiri, unasema hivyo ndio inakuwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nilikuwa nakiri ya kwamba sitaki kukufa, nataka kuishi, na Mungu alinisaidia. Na nilipoenda kwa daktari akaniambia kuna vitu nyingi zimefail kwa mwili yangu, sina damu ya kutosha, but God has been faithful. Nimekula greens, niko na nguvu, damu imerudi, ninashukuru Mungu. Kwa hivyo mimi sijui wewe uko na mambo gani ya kushukuru Mungu. Licha ya kwamba 2025 ilikuwa imetufinyilia sana, but we are here in 2026. Na ile ilitufinyilia 2025, we are not carrying it. Hatukubeba, hatukukuja nayo. Kama ulikuja nayo, shauri. Hallelujah. Kama ulibeba tu vitu zenye zilikufinyilia hiyo mwaka ukakuja nayo kwa hii 2025, I'm sorry for you. Hii ni mwaka mpya, tumekuja tukiwa na nguvu, na najua kwamba Bwana amekusudia kutenda mambo mazuri kupitia sisi. Kama mimi hapa, mambo yenye nimedeclare Mungu ndiye anajua. Sababu hii mwaka nataka kufanya kazi. Mimi, tumejua hii ni binafsi. Hallelujah. Wokovu ni binafsi, si ndio? Kwa Hivyo mimi mwaka huu nimeamua na moyo wangu ya kwamba nitafanya kazi. Kwa hivyo wewe kama utakaa usifanye, uamuzi ni wako. Lakini kwangu mimi nikiangalia pale nimetoka, mambo ambayo Mungu ametenda hainiruhusu kukaa chini. Inataka tu nitoke niende niambie watu wengine ya kwamba we have a big God ambao ukimwamini anatenda mambo makubwa ya ajabu. Hallelujah. Na kwa sababu Mungu ameniita akiwa na kusudi, niko na hiyo ofisi ya uinjilisti yenye nataka tu kufanya bila kuambiwa na mtu. Mimi nataka tu kuleta watu kwa Kristo. Hallelujah. Nataka kutia watu moyo mwaka huu. Bwana asifiwe. Nataka kuambia watu ya kwamba bila Mungu hatuwezi. Na ni mimi tu nitawaambia, na wewe utaamua kama mimi. Let us, hallelujah. Wacha tu purpose kufanya kazi ya Mungu, tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, alafu mtaona vile mambo itasonga. Hallelujah. Tunaweza omba ndio, tunaweza jitolea kuja hapa mapema ndio, but hakuna kazi tunafanyia Mungu. Sasa tuko dormant. Hiyo itusaidie, si ndio? Lazima tuombe, tusikie neno, tuimbe na tulete watu kwa Kristo. Hiyo ndio ametuitia asubuhi ya leo. Kwa hivyo hiyo ikukuwa neno, neno iko hapa inakuja, neno limeombewa. Nataka tusome katika kitabu cha Warumi, Warumi 8:18. Leo niko na Biblia yangu ya Kiswahili. Sema, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. 19 inasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Asubuhi ya leo naongea juu ya future glory. What we suffer now is nothing compared with the glory he will reveal to us later. All creation is waiting eagerly for that future day when God will reveal who is his children, really, who is his children, wale wa ukweli. Bwana asifiwe sana. Future glory. Hallelujah. Siku inakuja, siku inakaribia yenye Mungu anaenda kuwa reveal watoto wake wa ukweli. Inamaanisha iko watoto wenye si wa ukweli, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa hivyo anasema ya kwamba kuna, yani hiyo siku inangojewa na kila mtu pia, all creation are waiting kuona wale ambao watafunuliwa wa ukweli, watoto wa Mungu. Swali langu ni, kwa sababu wote waliompokea aliwapatia uwezo kuwa wana, sisi tutakuwa kati ya wale ambao tutafunuliwa. Bwana asifiwe. Ushawahi kaa hivi peke yako ukajiuliza swali kama hilo, ya kwamba leo hii Mungu Yesu akirudi, wana waanze kufunuliwa wa ukweli, je, mimi nitakuwa kati yao? Ushajiuliza hivyo? Bwana asifiwe. Hallelujah. So tunahitaji kuwa tunajitayarisha. 2026 tunatakana kuwa tunafanya nini? Kila siku we prepare ourselves because we don't know the day. Haujui kama ni kesho, ni kesho kutwa ama hiyo kesho ingine. Na siku yenye utakaa utulie useme, hata nimengoja sana hii mambo inakaa haikuji, hiyo siku ndio itakuja. Hallelujah. Kuna mtu alipanda gari asubuhi ya leo, pengine alikuwa anaenda penye anaenda. Kuna ajali imetokea pale barabarani, sijui kama kuna watu wamekufa kwa sababu siku kusimama pale. Alitoka asubuhi kwa nyumba yake akijua anaenda penye anaenda na atafika, si ndio? Na alipoanza hiyo safari alikuwa na imani atafika. Na wacha nikwambie hajafika. Sasa swali langu ni, kama hayuko prepared, anaenda wapi? Bwana asifiwe. That's why I'm coming this morning 2026 Sunday ya kwanza, ya kwamba we need to prepare ourselves. Wacha tuachane na mambo mengi ambayo haiwezi kutusaidia. Bwana ameokoa akiwa na kusudi. Anataka kila mtu akaweza kuwa kwa hiyo future glory. Tukaweza kumwabudu Bwana milele. Hallelujah. Mimi huwa najichangamoto mwenyewe, nasema Eva, umepitia mambo mengi sana kwa hii dunia. Uende tena huko mbinguni ukose nafasi, tena uanze kuteseka. What is that? Nikianza kujiongelesha hivyo nasikia kuogopa.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo tufanye nini? Kuna vitu ambazo utawacha kabisa, utaambia Mungu nisaidie, sitaki kwenda njia, nataka kwenda this way. Hallelujah. Romans 6:12. So tu sijali, nasema not let sin control the way you live. Kuna jamaa anaitwa dhambi. Dhambi tu ikianza kukunyemelea na ukubali kutumika, forget about that future glory. Forget about kufunuliwa siku ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Ama kuitwa mwana siku ya mwisho. Sijakataa we ni mwana, lakini kuna dhambi ambayo inatuzinga kila siku ya maisha yetu. Tuna changamoto tunapitia. Bwana asifiwe. Tuna dhambi za kila siku ambao ukiangalia hivi hata unaona tu mtu hivi, unaona nani, naona karo hivi, naanza kuwaza ndani ya moyo wangu, sasa anakaaje? Hiyo sijatenda dhambi, nishatenda. Hallelujah. Kwa sababu huyu nikimuona nitakana nimuone kama vile najiona mimi mwenyewe, nampenda kama vile napenda nafsi yangu, na vile nitaona tu hizo makasoro ndani mwake na kuanza kuona hafai, hiyo ni dhambi already. Bwana asifiwe. Do not give in to sinful desires. Kuna desires zenye huwa zinakuja katika maisha yetu na zinafanya zinatuchafua. Bwana asifiwe sana. Kama leo nitamani kuwa na kitu na sina na niende niibe, already nishaingiana kwa hiyo dhambi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna watu wako kwa ndoa, lakini desire ya moyo wake anaona huyu mume wake hamtoshi, anaenda kwa mwingine. Hiyo already ushafanya dhambi. Bwana asifiwe. Kuna wale ambao hatuna, unakaa hivi unasikia mwili imekataa, unaenda kwa mtu unafanya vile utafanya. Yes, hakuna mtu amekuona, si ndio? Hakuna pastor, hakuna bishop, hakuna mshiriki. But let me tell you, God is seeing you. Sasa wewe, do you want to be in that future glory? Bwana asifiwe sana. Hizi dhambi ambazo zinatusinga, yani hizi desires, hizi tamaa, hata si hivyo tu. Kama sisi wamama unaweza tamani kitu na hauna, itabidi paka wengine wanaenda kujiuza mtu apate kitu yenye anataka. Si ni ukweli? Mtu akikupatia hiyo 500 na umeharibika na umeharibu uhusiano wako na Mungu, umefaidika na nini? Bwana asifiwe. Every creation is waiting for God to reveal to wake wale wa ukweli. Asubuhi ya leo, kwa sababu tumefanyika wana, wacha tukae maisha ambayo yanampendeza Mungu. Asifiwe. Ukisikia hiyo kitu inakuja kwa mawazo yako ya kwamba fanya hivi, kataa. Si uko na uwezo wa kukataa? Bwana asifiwe. Mimi niko na uwezo wa kukataa. Na kama kuna kitu nilikataa kwa maisha yangu, acha niwaambie wamama, ni kurukaruka na kuendaenda na watu. Nilisema this body hii yangu si ya kufanyia hiyo biashara, nitajichunga. Si ati mimi ati nimetoka mbinguni, ati mimi ni malaika, lakini si ninaamua kutoka kwa moyo wangu. It is not part of my body ya kwamba ati lazima, it is not must, si ndio? Wamama, kwani ni must? Si Bwana asifiwe sana. Si must, lakini inategemea na mwenye amebeba hiyo mwili. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukijiachilia, acha nitumie hiyo lugha, ukijiachilia utakuwa useless. Watu wote watakutumia, alafu baadaye wakikuangalia hivi wanasema this one is useless. Na mimi siwezi kujishusha kwa hiyo kiwango. I am a queen. Hallelujah. Lazima nijiweke vizuri, nijiweke vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo kuna desires ambazo zinakuja, hata una pesa unasikia mpaka kwenda kuiba. Yaani unasikia yani vitu zingine zinakuja kwa mawazo yako yenye si ya kawaida. Kataa, because you are going somewhere. You are needed somewhere. Unaenda mahali, unahitajika hapo mahali, na lazima tufike in Jesus name. Hallelujah. Sio sisi tunashinda, kuna ile ashindaye ndani mwetu. Na kwa sababu Kristo yuko ndani mwetu, anatusaidia kushinda. Bwana asifiwe. Sio sisi tunaweza. Wewe unaweza kwa uwezo wako kweli? Hauwezi. Lakini Kristo ndani mwako, Roho Mtakatifu ndani mwetu anatusaidia. Hallelujah. Kuna wakati tu umetoka unataka kufanya kitu mbaya, unasikia roho yako ndani inakwambia no, hiyo si mzuri, usifanye hivyo, it is not good. Bwana asifiwe. Huyo roho ambaye anatusaidia, atusaidie hata sasa to prepare ourselves Hallelujah. Sunday ya kwanza ya 2026 ndio tunajua kwamba tunataka mambo mengi Mungu atutendee. Anatendea wana, atendei watu wajui. Leo nataka kukusurprise ama kukuchangamoto ya kwamba mimi na watoto wangu saa hizi, mtoto wangu akilia ama aitishe chochote, nitatafuta mpaka nipate nimpatie. Sababu ni mtoto wangu, si ndio? Najitolea kabisa nipate kila anataka, bora isiwe ni kitu mbaya, nimpatie. Mungu naye asubuhi ya leo anajitolea kabisa kupatia watoto wake vitu vyema. Atakupea aje na upatikani kwa list ya huko. Anaangalia majina, anaona hii ya Eva siioni hapa. Kumbe umejichanganya huko huko kando. Na bora tu ukuwe na kamaki kidogo ka shetani, shetani naye atakufuata. Ndio naona mara nyingi shetani anatufuata. Alafu unasema ati ni watu wa kwetu wameniroga, oh sijui nilichukuliwa nini. Hakuna mtu amekuroga na kitu. Shetongamo moja hiyo, shetani anafuatanga hiyo. Kawivu tu kidogo hiyo, shetani anafuata hiyo. Alafu anakupiga, unakosa kubarikiwa, unakosa kuja church. Unasema ati church ni mbaya. Ni wewe na roho yako mbaya, ni wewe na wivu wako, ni wewe na kutangatanga huku na huku, kwenda na kila mtu kujichafua, ni wewe. Hii kanisa ni mzuri. Mi tangu nikuja hapa nimebarikiwa. Kama wewe hujabarikiwa, hii ni mwaka yako. Bwana asifiwe. Si ati ninajivuna ama wanasemanga kuringa. Wacha niringe kwa Yesu. Hallelujah. Ni kwa sababu ukweli amenitendea. Kwani nitasema nini? Ningekufa vile nilikuwa nasikia, but aliniponya. Watoto wangu walikuwa na changamoto, tukaomba wakatendewa. So niseme nini? Si niseme mahali hapa kuna Mungu? Kwa hivyo wewe ukisema hakuna Mungu, ni wewe uko na kasoro, si ndio? And because we are going to prepare ourselves this year, ambia Mungu nisaidie, ni mimi, si Eva, ni mimi. Na hakuna mtu mwenye atenda na mwingine mbele za Mungu, si ndio? Na Biblia inasema kwamba kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri. Inamaanisha ni wewe peke yako utabeba mzigo wako uende mbele za Bwana. Wacha kuangalia watu wengine maisha yao vile wanaishi, angalia maisha yako. Ni kwa sababu ukienda unaenda peke yako, peke yako, alone. Wewe ndio utatokelezea mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio utajajiwa peke yako. So wacha kuangalia watu wengine vile wanakaa. Wacha kuangalia watu wengine vile watoi. Unasema sasa kwa sababu fulani atoangi, hata mimi niwache tu kutoa. Acha kutoa uone vile utakuwa maskini. Na hii mwaka ni ya kusonga. Wale wanataka kusonga tusonge. Hallelujah. Hati fulani atoangi na anafanya kazi, mimi natoa ya nini? Nitoe watu wakule. Unataka wakule nini? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na mtu penye anafanya ndio anatakana akule hapo. Kama saa hizi nikitoka hapa sitakana nikule. Bwana asifiwe. Hallelujah. Penye mtu anakula ndio anatakana afanye, penye anafanya anatakana akule pale. Na hii ni nyumba ya Mungu. So ukiona wengine hawatoi, ufuate vile hawatoi. Hiyo ni uamuzi wako. Na wewe nao utasota, utaombewa, utawekewa mikono na miguu yote. Yaani utakuwa tu kila siku wewe ndio prayer item kwa watu wengine wote. Na hakuna kitu itafanyika. Kwa nini? Umekosa kufanya kile cha muhimu. Bwana asifiwe sana. For example, fungu la 10. Unaona tu mtu anaanza kusema ati oh, unaanza kubageni ati oh, siwezi toa, sijui oh, sitoe. Hakuna mtu mwenye anakulazimisha, si pesa ni yako. So wewe ndio umefanya kazi, kaa nayo alafu utaona. Hallelujah. Mwaka huu wewe amua na moyo wako, acha kuamua na mioyo za watu wengine. Just decide unataka kumtumikia Mungu, unataka kufanya nini. Na vile unafanya hivyo, kumbuka ya kwamba you need to be prepared, kwa sababu anytime, time yenye haujui, yenye hujaona ni hiyo ndio hiyo. Bwana asifiwe. Kulikuwa na couple huko kwetu wawili, walikuwa wanaenda kuhubiri. Couples wakapata ajali na wakakufa wote wawili, na walikuwa na watoto wadogo sana wa miaka sijui ni 3 ama na miaka 4. Kulikuwa na rafiki yao, huyo pastor alilia na akafunga na akaomba za Mungu, kwa nini umefanya hivyo? Au umewachukua umeacha watoto wadogo tu sana. Siku moja kama amelala, huyo ndugu na huyo mama walimtokea, wakamwambia usilie tena, tuko mahali pazuri, tulihitajika nyumbani hiyo siku. Akauliza na watoto hawajui hata, hawaelewi hata hiyo ngeli. Bwana asifiwe. Au walijua ya kwamba wataenda kukufa hiyo siku kweli? Walikuwa wanaenda kuhubiri na siku yao ilikuwa ikaenda hivyo, yani wakaenda hivyo hivyo.
So let us prepare ourselves. Number 3, do not let of your body become an instrument of evil to serve sin. Mwili wako usitumike. Bwana asifiwe. Mwili wako usifanye nini? Usitumike. Hata miguu isitumike, kwa sababu miguu ndio inakuanga inatumika kupeleka vitina kwa watu wengine, kwenda kuvunja watu mioyo. Mikono naye inatumika kwa mambo mengine, akili naye inatumika kuwaza mawazo mabaya juu ya watu. Mwaka huu hatakuwa mwepesi kukimbia na mambo za wenyewe. Chunga yako. Bwana asifiwe. Umekimbia sana miaka mingi na hiyo mambo imekusaidia na nini? Haijakusaidia. Kuna wale wanakimbia na mambo unaona yani kanisa ikiyumba yumba unasikia vizuri. Chuma lako iko motoni. Hallelujah. Geukia jirani umwambie hiyo achana naye kwa sababu ikusaidii. Fiwe. Umekimbia siku nyingi, wewe ndio unajua information ya kila mtu. Nina msichana huko nyumbani anaishi karibu na kwetu. Mimi nakwambia huyu msichana huwa anatafuta credit na ananipigia simu, "Mom, uko sawa?" Namwambia niko sawa. Nakwambia atanipatia information ya kijiji mzima. Umeona huko chini, huyo mzee mwenye alikuwa mfupi hivi. Huyo mzee aligongwa na ng'ombe, akaumia, sasa amefura tu kwa nyumba. Umeona huyo msichana mwenye alikuwa hapo katikati karibu tu na kwenu hapo. Ananipea, yeye mwenyewe ameweka credit yake, si ati mimi nimemwekea. Ananipatia information. Sasa mimi nakuaga tu hapa, lakini najua what is happening at home. Bwana asifiwe. Usikuwe hivyo. Hallelujah. Nashukuru kwa sababu huwa ananipatia information. Lakini wewe mtu wa Mungu usikuwe hivyo. Si unataka kuona hiyo future glory? Usikuwe hivyo, kwa sababu utakuwa unapatianga information. Wewe ukikaa hapa wewe ndio unapatia watu information. Mtu akiingia hapo mgeni, wewe ndio unampatia information. I thank God mimi mjawahi nipea, kwa sababu hata sina hiyo wakati na sina muda hata. Hiyo time hata sikuangi nayo, si mnajua hivyo? Bwana asifiwe. Kwa hivyo sijakuwa na hiyo time ya mnipe, oh Karo, oh dada wetu sijui Beatrice, oh sina hiyo muda mimi. Mimi niko tu na muda ya kutumikia Mungu hapa. Na kitu nilisema, I want to be a blessing to this ministry and I want to be blessing to all people. Hallelujah. Hiyo ni uamuzi yangu, uamuzi yako mimi sijui. Kwa hivyo usiwache mwili wako utumike, mdomo yako itumike kuvunja watu wengine moyo. Na ukivunja mtu moyo, hata wewe utavunjwa. Na ukiongea vibaya juu ya mtu, hata we maneno yako itaongelewa, kwani wewe ndio mzuri? Ile unafanana tu utaipata mahali pengine mpaka utashangaa. Umeona vile unaongeanga vibaya juu ya Eva, utapata mwingine international anajua yako mpaka vile ulikula sukuma bila kukaranga, utaikuta mahali mpaka unasema we, vile uko na kamisi moja, utapata mtu anaijua ataisema mahali mpaka yani ukisimama hivi unasema dunia mbaya. Hallelujah. Wacha mwili wako utumike ovyo ovyo. Our body ni temple. Hallelujah. Na kama ni temple, ibebe ni temple. Vitu zingine zote achana nazo. Bwana asifiwe sana. Sasa unajiuliza tu kwa roho yako, kwani huyu Eva is 100%? I'm not, but I try my best. Tangu nikuja hapa hata jibu najua. I have almost 6 months. Sijui kama kuna mtu nilikaa na yeye chini nikaanza kusengenyana. Hani hiyo time sikuangi nayo. Mimi nakuanga tu na time. Hata saa zingine sinakuanga hapa church peke yangu. Niko na time sana. Lakini hiyo time ya kukaa na kuanza kuchunguza, uliona mama nani alikuja. Hata saa zingine sijuangi watu walivaa nguo gani, kwa sababu none of my business. Hiyo it is not my business, si ndio? Ati nikae hivi niseme ati mwingine alivaa ya white hapa ilimeraruka sijui nini. What is that? It is not my business. Mimi nimekuja hapa kusikia neno. Nimekuja hapa nisikie neno linisaidie. Na hilo neno kila siku nikitoka hapa huwa linanisaidia. Hallelujah. This is 2026. Sema 2026. Fanya uamuzi. Hallelujah. Tukisoma Revelation 21:1-4 inasema, then I saw a new heaven and new earth. He will wipe every tears from their eyes. Who are those? The ones who will make it. Yohana akasema nikaona mbingu mpya na nikaona nchi mpya, na watavutwa machozi wote katika macho yao. Kwa sababu ya mambo ambayo tumeyapitia na changamoto ambayo tumepitia, tutavutwa machozi. Hallelujah. Nani hao wenye watavutwa machozi? Wale wenye watakuwa revealed, wana wa ukweli. Hallelujah. Sasa umelia sana mpaka pillowcase yako hata upande mmoja tu ni machozi.
Shida na tabu na matatizo na changamoto umepitia. Alafu siku hiyo ifike ukose kufunuliwa, ukose kujulikana. Ati Biblia inasema ati na wengine wataambiwa ati sikujui, useme Bwana, na vile nilikuwa naendanga mapema church, na vile ruka, na vile nilikuwa na, anakuambia mimi sikujui, kwa sababu kuna vitu ulifanya yenye haiendani na hii ufalme. Bwana asifiwe sana. Lakini niko na habari njema ya kwamba wote ambao watashinda, haleluya, hata watapanguzwa machozi. Hakuna kifo huko, hakuna mourning huko, hakuna crying or no pain. Mambo yote ya zamani yatakuwa yamefanya nini? Yamepita. Unaweza imagine vile utakaa na amani, vile utakaa na raha. Lakini swali langu ni, are you going to make it? Mimi nitafika pale? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ni mwaka mpya, si tuanze kubadilisha vitu. Hakuna mtu mzuri ila Mungu. Si Biblia inasema hivyo. Lakini tunajaribu kabisa. Umejua mtu unaweza ishi hivi bila kufanya vitu nyingi sana. Mimi ninaishi bila kutukana na watu. Mimi ninaishi bila kupigana. Kwani mi si normal? I'm just normal. Bwana asifiwe. Na sijasema hivyo kuja unichokoze, kuja uniweke kidole kwa macho ati Eva si ulisema upiganangi. Sana na hiyo usinijaribu. Hallelujah. But what I know is that I don't fight. Situkanani. Sisengenyangi watu. Mi kusengenya watu yenye inasengenya. Nile niambie mtu Mungu anakupenda. Nile niambie mtu safari ya mbinguni tunaenda sisi wote. Licha ya changamoto we are going. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na si hata wewe unaweza fanya hivyo. Si unaweza kaa wiki moja bila kuongea juu ya watu. Hatu huwa wakuli vizuri, hata ukiona watoto wako na kwa shoko, nani amekupatia hiyo kibarua? Hiyo hata haina malipo, hakuna mtu atakulipa kwa hiyo. Hata si unaona na kuanga tu na nguo mpya moja, hiyo ya wash and wear ni yake. Mungu atamsaidia. Na siku moja akichomoka hapo utashangaa. Hallelujah. Bwana anamprepare tu, ni mapito tu, lakini huyo dada atatoka hapo. Na mimi napenda mtu mwenye anasema mtu hana na unamletea. Tu useme hana na unamsengenya kwa nini? Hana, si umlete, si uko na nyingi. Leta umpatie. Hiyo utamtia moyo. Hallelujah. Kwa hivyo mchana wa leo ama asubuhi hii 2026, let us prepare ourselves. Do not let sin control the way you live, number one. Do not give in to sinful desires, number two. Number three, do not let any part of your body become an instrument. Hallelujah. Hallelujah. Wamama singo mikono juu. Funga miguu. Hallelujah. Na ufungue macho, ufungue akili, na ufungue moyo, Yesu atawale. Hallelujah. Sijasema kitu. Mimi mmesikia nikisema kitu kweli? Ah, sikusema kitu. Ah, hii hapo sikuangi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mnasema tu Eva. Tutakupiga transfer. Mnipeleke wapi? Hapa ndio niko. Bwana asifiwe. Lakini transfer pia ikikuja nitaenda, lakini sio saa hizi, ndio? Saa hii tuko hapa, lazima injili iendelee mbele. 1 Corinthians 15:5-52. We will not sleep, but we will not all sleep, but we will all be changed, for trumpet will sound, the dead will be raised, and we will be changed. Turumbeta, hiyo ndio mnasemanga, italia hiyo wakati. Wenye walikufa wakiwa katika Kristu Yesu watatoka kwa makaburi. Umewahi jiuliza wenye watakufa bila Kristu Yesu wataenda wapi? Watakuwa wapi? Kwa sababu sinasemanga tu wale wenye wanajua Kristu ndio watatoka kwa kaburi. Bishop au wengine watafanyaje? Yaani wakati trumbeta italia, si wenye walikufa na Kristu Yesu watatoka kwa makaburi, na wale wengine wanabaki huko ndani. Imagine ubaki. Na saa hiyo ulikuwa na wewe ndio ulikuwa mama kanisa. Tarumbeta tu imelia. Yaani inamaanisha hapa si wote watakufa, si ndio? Kuna wale Yesu atakuja wakiwa hai au wako sawa. Wenye watakuwa wamejua Kristu watakuwa pale na Kristu. Alafu wale walikuwa wamekufa kwa Kristu, wamekufa na wako na Kristu Yesu watafufuliwa. Lakini wale wengine mambo yao itakuwa wanangojea tu hukumu huko, hawatatokea mahali. Bwana asifiwe sana.
Una imagine wewe ni mwimbaji mkubwa, wewe ni mama kanisa, wewe sijui ni nini, deacon, kila kitu, hiyo jina mzuri mzuri, reverend, alafu ukose kuinuka, maybe ulikufa, ukose kutoka, na maybe uko hai, hautakuwa hapo. Itakuwa aje? Ushawahi jiuliza swali kama hiyo, itakuwa aje? Bwana asifiwe. Juzi tulikuwa tunaongea story juu ya hizi dini zenye tulikuwa tunaenda. Mimi nililelewa Catholic. So Catholic hiyo wakuangi na mambo mengi, we bora umeenda kanisa, si ndio? Ukitoka huko vitu zenye utafanya hiyo ni shughuli yako, hakuna mtu anakufuatilia. Sasa tulikuwa tunaongea pia hizi madini zenye ziko kando na Catholic, ya kwamba mtu utapata ya kwamba yeye ndio namba moja kanisani, yeye ndio mama anaaminika kanisani, lakini huko nyumbani kuna vitu ameweka, vitu zake amejihifadhia, zinamsaidia vile yeye mwenyewe anajua. Haleluya. Hiyo siku ikifika kweli kama alikuwa alafu mtu kama huyu akikufa, mimi sitaki kuongea mambo mengi kwa matanga, sababu vitu zingine hata uelewi. Mtu alikuwa ameweka nyoka, amekufa. Mnaenda hapo kusherekea nini? Ati tunasherekea nini? Tunasherekea roho wa dada wetu amelala vizuri, mwendo ameumaliza. Ah. Hey. Bwana asifiwe. Ati mwendo, ati nimepiga vita vizuri vya imani, nimelinda imani na mwendo ameumaliza. Na watu wanasherekea, wanafurahia, mna dance hapo ati ameenda mbinguni. Si watu wengi tunaaminigi hivyo. Wewe unajua aje? Huwezi jua, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa hivyo vile hautajua watu wanaenda wapi, tayarisha moyo wako ili wewe usikae hivi na ujui penye utaenda. Sisi tuko na tumaini. We need to know where we are going. Bwana asifiwe. And because we need to know where we are going, prepare your heart. Moyo umebeba mambo mengi yenye wakifungua saizi tunatoroka. Wakifungua moyo ya mmoja wetu hapa, kila mtu atatoroka kwa sababu vitu yenye moyo imebeba. Na sasa wacha ni kudisappoint. Moyo ikibeba hizo vitu, haikuangi imebeba Yesu. Bwana asifiwe. Unakubaliana na mimi? Moyo ikibeba hizo vitu, ikuingi imebeba Yesu. Yesu hakuangi ndani. Ndio maana unakuanga mwepesi hata kufa. Yaani mtu akikwambia tu kitu kidogo, hasira, unatetemeka. Mtu wa Mungu unatetemeka hivyo na unaingia mtu mangumi. Kwa nini? Hiyo ndio moyo imebeba. Hallelujah. Yesu kweli anaweza kukuruhusu ufanye hivyo. Bwana asifiwe sana. Ushawahi ona mtu ameokoka na mtu anakukosea, uko na hiyo hasira mpaka unatetemeka, unatoa jasho. Ah, ndugu, tuambie vizuri, Yesu bado ako ndani ya moyo wako. Sasa mnanyamaza nini? Si ni Sunday school. Simunisaidie jamani. Hata mimi nataka kujua. Bwana asifiwe. Mtu anakuguza kidogo hivi unamtusi matusi yenye hajawahi sikika. Kuna mama alitukana mtoto mpaka mimi nikaanza kufikiria hii matusi ni ya lini, kwa sababu yani sijawahi sikia for long time. Bwana asifiwe. Na bado umbeba Yesu, na bado uko unaenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mimi sijasema chochote, ni neno la Mungu niko nalo asubuhi ya leo. Nawapenda sana na nawajali. That's why I bring this word to help us. Hiki inanisaidia pia. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa na hasira mtu akinikosea, hata kama ni church siwezi kukusalimia. Nikusalimie kwa nini umenikosea? Yaani na feel vibaya hata nikikuona tu. Na feel sijui kama ningekalia hapo nyuma ibada ikiisha natokea hapo kama nimeenda. Lakini Mungu alinisaidia akaniondolea. Hata mtu akinikosea, hata huwezi jua umenikosea. Sababu vile nitakuapproach na vile nitakaa na wewe, huwezi jua nilisikia umenisema vibaya ama ulinifanyia kitu. Sio mimi, ni Mungu alinisaidia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wewe unaweza saidika mchana wa leo. Unaweza ambia hii kidogo yenye imebaki ndani. Kuna wimbo ya kilio inaimbanga ati kile kidogo yenye imebaki ndani. Bwana asifiwe sana. Suruhusu Mungu akusaidie. Uachane nayo. Hallelujah. Wangapi wako hapa kwa hii ibada ya asubuhi ya leo? Someone here? Mimi niko. Na siwezi toka mpaka neno liishi kwa sababu nataka kusaidika. Bwana asifiwe. John 14:2-3. In my Father's house are many rooms. I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. Yesu akasema, kwa baba yangu kuna rooms nyingi. Nimeenda but nitakuja kuwachukua. Mahali nilipo pia nyinyi mkuweko. Bwana asifiwe sana. Let us prepare ourselves. Kwa sababu hata Yesu ametuhakikishia ya kwamba room ziko. Si ati sasa ati mwingine nisikia akisema ati Ati watu wamekufa sana, mimi sitaki kukufa sababu hata hakuna nafasi huko. Nani alimdanganya? Nafasi iko. Si Biblia inasema rooms ziko. Room yako iko. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu room yako iko, fanya bidii. Bwana asifiwe. Na usiongee kama walevi vile huwa wanasema wakilewa. Nilikutana na walevi wengine mahali fulani kwa maombolezo. Tukawaambia Yesu anarudi. Badilika. Acheni dhambi. Ulevi si nzuri, vitu hizi zote mnafanya si nzuri. Wakasema wewe ndio umechelewa. Kwa sababu walevi tuko wengi. Na tukifika huko hiyo moto vile itaashwa, tutazima yote, tutakojolea izime yote. Akasema huyu hajui. Si moto ile kama ya kuni anafikiria, si ndio? Si moto kama hiyo ati atasimama hivi alafu azime. Hata hiyo nguvu utatoa wapi ya kuziba? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusikue katika hiyo hali ya kuongeanga vitu unasema acha mimi nikae tu. Na usikae kama watu wa dini yenye tulikuwa ndani ati siku ya mwisho ndio utaokoka. Utashika chini na utajua kweli dunia ni ngumu. Siku hii ngojea tu ukufe ndio uokoke, sijama ndio utaokoka. Itakuwa too late. Nitakana uokoke saa hii, ufanye mambo mazuri saa hii, kwa sababu kuna taji ya watu wale wanafanya kazi, si ndio? Na kuna mtu mwenye anataka uende tu wapie mbinguni hivi, ati nataka nikuwe tu watchman huko mbinguni. Mimi sitaki kuwa watchman mbinguni. Sasa nime watchman huku duniani tena nika watchman mbinguni. What is that? Mimi nataka kukaa vizuri mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na nataka pia taji. Hallelujah. Nataka taji. Si nione watu wengine, naona Karo amewekewa taji nasema oh God. Naona vitu zimewekewa taji. Hapana, hata mimi nataka yangu. Na utapata aje? Kwa kufanya kazi, si ndio? Hallelujah. Yesu akasema ya kwamba kuna rooms, I will come back and take you. Anatupatia tumaini, atakuja kutuchukua. Anakuja kuchukua kina nani? Wana. Hallelujah. Wana ambao wako prepared, ambao roho zao ni. Nimesema hii ni Sunday school, mnanisaidia. Kwa nini mnanyamaza hivi? Hapa upigangi watu, hapa ni kanisani. Hallelujah. Na kama ulitoka nyumbani mtu alikufanyia, hapa hawezi kukufanyia hivyo. Here is church. Hallelujah. Na kuna mwenye amekuja anaambiwa usirudi hapa. Hiyo isikutie wasiwasi, wewe sikia neno litakutetea. Hallelujah. Usirudi hapa aje, utarudi hapo. Hallelujah. Niliwaambia siku moja tuligombana na mzee yangu na akaniambia toka uende kwenu. Unajua watu wanazoea kuambia watu hivyo. Sijui kwa nini wazee mnapenda kuambia watu hivyo. Toka uende kwenu. Asi nyinyi, yani nimesema wazee. Umesikia nikisema pastor ama bishop? Nimesema wazee. Hallelujah. Sasa mimi akaniambia ati toka uende kwenu. Sasa mimi nikashindwa nitoke niende kwetu wapi? Huyu mtu amenichukua kutoka kwetu, amekaa na mimi hapa, nimezaa, ananiambia nitoke niende kwetu wapi? Nilimwambia hakuna mahali naenda. Mimi nilikuwa nimeokoka, mzee wangu hakuwa ameokoka. Sasa akaniambia utatoka. Nikamwambia ndugu, mbona hii nyumba tulijenga wote wawili. Mimi nikikuja hapo ulikuwa unaishi kwa simba. Mahali penye ukiwa kwa kitanda, uko kwa bedroom, uko kwa sitting room and you finish everything. Yaani ukiingia hivi ushamaliza. Yaani ukienda house tour, ukisimama kwa mlango, house tour finished. Hallelujah. So nikamwambia kuna mahali ninaenda, akafikiria nina joke. Nikamwambia tafadhali wewe utatumia fare, kwenu ni hapa tu mbele. Aya, tutoke. Hii nyumba tulikuja sisi wote wawili. Kwa hivyo tutoke. Na tulikuwa na watoto, imagine. Nikamwambia tutoke nje. Mimi nikafunga mlango. Nikamwambia ufunguo mimi ndio ndaenda naye. Sasa wewe fanya hivi, enda kwenu, mimi nami niende kwetu. Kama tutasikia kurudi kwa hii nyumba turudi wote, kwa sababu tulijenga wote. Kuna vitu zingine unakataa. Mimi mtu kama anipigi hawezi nifukuza na hawezi nitisha. Hallelujah. Niende wapi? Na tumejenga na yeye. Bwana asifiwe sana. Lakini utafanya hivyo kama uko na imani. Hallelujah. Na pia vitu zenye unafanyanga huyu mtu anaona unafanya vitu ambazo ni nzuri, si ndio? Huwezi simama tu hivyo kama unaona evidence nzuri ya Mungu utapata kofi. Na mimi sikuwahi pata kofi kwa hiyo ndoa, kwa sababu nilikuwa nachunga laini yangu sana. Wamama, kama unajua wewe una nguvu, huwezi pigana. Kwa nini utukanane na umekaa karibu unataka kupigwa? Simama hapo kwa mlango kama uko na vitu za kuissue na uko hapo kwa mlango. Hata uletangi chakula, hata sijui ni mzee gani yolekea. Ona vile unakaa, but you are 100 mile. Kwa sababu hutaki kuguza. Hallelujah. Bwana asifiwe. Vitu zingine tunadanganyanga shetani na ni sisi wenyewe tumefanya nini? Tumetaka hivyo. Si ndio? Na kama umeokoka usitukanane, kwa sababu ukitukanana bado tu atakushtaki kwa pastor na aseme hujaokoka. Kwa hivyo chunga sana kenye unaongea na huyu mtu mwenye hajaokoka na ni bwana yako. Na mkikosana simama mbali, si ndio? Teke ikirushwa isikufikie, mwili yako ni very important. Hallelujah.
Lakini tukuwe mfano mzuri kwa hao watu. Kwa sababu mzee wangu mimi nilichoka mpaka nikaita baba yangu nikamwambia, kuja kuongeleshe kwa huyu mzee mwenzako. Hanunui chakula, mtu tu anakunywanga tu hivi, yani ako tu. Baba akamwambia, leo nimekuja nichukue msichana wangu niende naye. Akasema, haki ya Mungu mbele za Mungu. Baba, acha nikwambie, narekebika kuanzia leo. Ukibeba huyu nakufa. Yeye ananipeanga chakula na sileti, ananiombea. Nikitoka huko nimelewa, sijawahi gongwa na gari sababu ya maombi yake. Bwana asifiwe. Mtu anaweza shuhudia hivyo juu yako leo. Kama umeokoka na ukitoka kanisa unakuja kugombana, unapigana, unapiga chakula, unakula, unamnyima kwa sababu hakuleta. Vitu kama hizo zote hazileti utukufu mbele za Bwana. Huyo mtu hata hakuna siku ataokoka. Anaokoka aende wapi? Na penye watu wanaitwanga huko kwa wokovu ndio kubaya sana. Bwana asifiwe. Be prepared this year. Do something good. Do something yani yenye itaguza moyo wa mtu. Mpaka akiangalia hivi hata neighbor anasema leo tunataka tuandamane. Sababu ameona vitu vizuri ndani mwako. Are you preparing yourself this 2026? Hallelujah. Hatujui saa wala wakati, lakini utukufu ujao utafunuliwa. Bwana asifiwe sana. Time naona iko sawa na mimi najua kuchunga time. To reach that promised future glory, we need to put our trust in Christ. Put your trust in Christ. Wacha kuweka kwa watu, watakulet down. Bwana asifiwe. Unaweza uweka trust yako kwa mtu na kuvunja moyo mpaka spinal cord na kuvunja mpaka miguu mpaka ukue kiwete. Sasa fanya hivi, put your trust in Christ. Yeye hawezi kukufanyia hivyo. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba unamwaminia kabisa. Unasema licha ya kwamba niko hivi, lakini Baba najua kuna mambo ambayo utafanya ndani ya maisha yangu, na watu watakapotazama utukufu utakurudia wewe. Wacha tumwamini Kristo kabisa. Number one. Number two, believe in his sacrifice and resurrection. Amini kwa sacrifice alifanya na ufufuo wake. Haukustahili wokovu, ni kwa neema. Kama ungali mwenye dhambi, Kristo alikuona, akakusamehea na akakuokoa. Amini hapo. Hallelujah. Follow his teachings. Kama vile tunafundishana asubuhi ya leo, fuata. Bwana asifiwe. Jua tu dhambi ni mbaya, niachane na dhambi, niishi vizuri. Hakuna haja ufuatiliwe kila siku ukiambiwa, ukisikia. Imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana, si ndio? Na pia inategemea unasikianga nini, kwa sababu kuna watu wengi tu wanasikianga vitu tofauti ambayo inafanya wasikue, si ndio? Lakini asubuhi ya leo imani inakuja kwa kusikia. Follow his teachings. Fuata yale ambayo anatufundisha asubuhi ya leo, itakusaidia. Na usisikie mambo ingine kwa sababu haitakusaidia. Kuna dada nilimwombea akaokoka. Napenda kutembelea watu. Labda kwako sijafika, siku moja tu nitafika. Si ati nakuja ati ndio nikule. Hata kama hakuna chakula, si tunakaa tu tunacheka. Tunafanya high five. Yesu amefanya nini? Hiyo inatosha. Hallelujah. Sasa nimesema hivyo mtu atasema, "He, na huyu mama anapenda kutembea kwa wenyewe." Naweza hata kaa kwangu. Lakini naweza tembea pia. Bwana asifiwe. Nilipomtembelea na kuambia nilipata ameweka ngoma ya dunia anakatika. Hakujua naenda hiyo wakati. Mimi nikaenda tu kama nimebisha. Yaani alishtuka. Nikamwambia, hii ni kawaida. Unashtuka nini? Si ndiye alikuwa ameokoka tu. Nikamwambia hiyo ni kawaida, usijali, Mungu atakusaidia. Lakini sasa utaanza kuadvance pole pole, unaanza kuacha pole pole. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hata saizi hapa tuko hapa na unapenda tu ngoma za dunia. Hata simu yako haina gospel, iko tu na ngoma za dunia. Yaani ikiimba hiyo mdundo inakuingia mpaka ndani ya roho. Dada, ndugu, hiyo ni mambo gani? Bwana asifiwe sana. Na vitu zenye unasikia sana, hizo ndio zinakuwa ndani mwako, si ndio? Bwana asifiwe. Mimi simu yangu iko wapi sijui pale. Ziko tu na magospel. Lakini before niokoke, nilikuwa napenda hizo ngoma zangu. Hata kama nimeokoka tu bado nilikuwa nazicheza mpaka mama mkwe wangu anakuja ananiambia, Eva, hiyo hapana. Hiyo hapana. Na Mungu alinisaidia na nikatoka tu pale. Hallelujah. Si ati niliokoka hivi na nikatoka. Niliendelea kudance dance huko, lakini Mungu akanihurumia akanitoa huko. Ukiona napenda kudance, nilikuwa na dance kule, lakini sikubeba hiyo nikaleta huku. Mungu wa neema alinisaidia. Bwana asifiwe sana. Wakati tu nilikuwa nimeokoka, tumetoka ushirika. Nakwambia hivi ndio ujue kwamba Mungu anasaidianga watu kuachana na vitu zingine na kutoka kwa dhambi kabisa, na huwezi angalia nyuma. Hallelujah. Tukatoka ushirika vizuri na mama, nimebeba mtoto, tulikuwa tunaendanga ushirika ya Thursday ya usiku. Vile tulifika, shemeji yangu last born alikuwa mlevi, mtu wa bangi, alikuwa ananisumbua. Mimi nilioleka kama wawili wa mbele ya mzee wangu hajaoa, alafu last born pia hajaoa. Tulikuwa second last sisi. Wacha anitukane huyo kijana. Kijana sasa huyu last born. Akaniambia, Mugishu wewe, umezaa watoto kila mahali, sasa umekuja kumalizia huku kweli. Sijasema vitu gani. Yaani alinitusi kweli kweli. Umejua nimetoka fellowship. Siwaambii hivi ati niwatie moyo mpige watu. Ninawaambia hivi mjitie moyo, mtu anaweza acha kabisa kitu yenye ilikuwa inamsumbua kwa maisha yake. Unaweza achana na hiyo dhambi kabisa. Bwana asifiwe. Nilichukua tu mtoto nikapea madhe, nikamweka kwa nyumba yake kwa sababu nilikuwa bado ninatumika kwa madhe. Mimi nilikaa kwa madhe almost 3 years. So nikafunga mlango na nje ili madhe asitoke. Nikachukua kiboko. Nakwambia nilitandika huyo shemeji yangu. Sasa hii ni mlevi na mimi sijalewa, mimi niko sober. Nilimtandika. Sasa madhe anasikianga tu mtu anapiga nduru huku nje. Nikamwambia si umezoea kutukana mama, utatukana mama na mimi pia utanitukana. Mimi ni Mgishu na ninakupikia na kufulia, unaniita hivyo kwa nini? Sasa alikimbia mbio akaenda, na mzee wangu sasa hiyo ni mlevi, hata hawezi nisaidia. Mimi tu niko tu najisaidia huku nje. So kesho yake akaniambia tuone mwenye ataishi hapa kati yako na wewe. Nikamwambia uzuri nimeoleka kwa brother yako. Mimi bado tutaniona hapa tena siku nyingi. So tukakaa, akarudia akaniambia hapana, Eva nitakana tusameheane. Lakini sasa hiyo kitu ilikuwa inanisumbua kwa sababu sasa nimeokoka na nimetandikana. Ndio ilikuwa usiku, hakuna mtu alikuwa hapo, lakini si nimefanya dhambi. Nilienda kwa pastor nikamwambia nilipigana pastor, kweli uniombee tu hii kweli hasira na hii roho ya kupigana mimi sitaki, kwa sababu nimeokoka. Hallelujah. Nikaombewa, na vile niliombewa iliisha hivyo. Hallelujah. Sikutii moyo upige watu, na kutia moyo uachane na kile kitu ambao unafanya ambao si mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukiona imekung'ang'ania, ingia tu kwa nyumba, nyamaza. Mimi hata sipendi kwenda kuargue na watu, ati mtu anagombana tunagombana na yeye, naonekana mjinga. Mimi narudi tu kwa nyumba na nyamaza na tulia. Na si rahisi upate watu wanagombana na mimi kwa sababu wanipata nje, sasa watanipata wapi? Hallelujah. Mahali pa kunipata ndio huwa wanipati. Na tena ni vile sitaki mimi maneno na sitaki hiyo maneno. Kwa hivyo mimi I'm preparing myself. What are you doing? You need to prepare yourself. Bwana asifiwe sana. Ile kidogo, hata kama ni hasira, hata kama ni wivu, hata kama ni nini, tokana nayo kabisa and believe in sacrifice yenye Yesu alifanya kwa ajili yako. Alifanya ili usifanye tena vitu ambazo ulikuwa unafanya, lakini ukuwe safi. Bwana asifiwe. Stay connected to him. Be connected to Jesus. Stay connected. Hallelujah. Kama vile Safaricom inakuanga connected kila siku, hata sisi we need to be connected. Kwa sababu ukidisconnect tu kidogo hivi hautaweza. Bwana asifiwe. We connect through prayers, fasting. Tangu nikuja hapa mjawahi niambia tuna fasting lini, siku ngapi, tunaendaje, sijawahi sikia. But for me I do. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naambia Bishop mali nilikuwa naambia watu saizi niko available. Kuna wakati sikuwa na kazi, nilikuwa nakaa tu, mara nyingi nilikuwa church. So naambia watu hata wenye hawajawahi fast, kujeni tufundishane. Hawapati nafasi. Mi naenda tu peke yangu, mi naendelea mpaka jioni, natoka hiyo kesho hivyo hivyo. So if you get time, connect. Hallelujah. Kuja hapa sema siku fulani niko free, mi niko free, sijawahi fast. Unajaribu. Unaacha chai, unaacha lunch, utakula dinner, si ndio? Hivyo hivyo polepole unaanza kujifunza. Ama unawacha chai unakula saa 7 na unakula jioni, lakini kidogo kidogo, si ndio? Si hivyo ndio watu wanajifunza. So we need to be connected this year. Hallelujah. Umeona mambo mengi yenye unakuanga nayo, especially huko kwa plot. Hiyo mambo mengi idivert kuje kwa maombi. Ukikuja hapa sema mengi, sababu msaada iko hapa. Bwana asifiwe. Hiyo mengi umeongea 2025 yote na haijakusaidia huko nje, leta hapa sasa. Kuja anza kuongea hapa na Mungu, lazima atakuonekania. Bwana asifiwe sana. Na si kukuonekania tu, utakuwa uko unajiprepare, si ndio? Na ukiomba vitu zote ambazo si mapenzi ya Mungu, utaona tu unaanza kuondokea polepole, unaanza kuondokea. Kuna watu hata wameokoka na wameshindwa kuacha kukunywa pombe. Unakunywanga tu ukiwa peke yako, sema si So umejua Biblia inasema tukunywe kidogo kwa sababu ya tumbo. Seriously? Wachana na ulevi bwana, hata kusema hivyo. Hallelujah. Kwa hivyo ukikuja kwa maombi Mungu atakusaidia. Utaona tu unaachana na hizo vitu pole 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 mpaka kuna vitu tu ukiziona hivi hata unashangaa uliona lini. Bwana asifiwe. Nimesema si ringi, lakini Mungu amenisaidia, na kama amenisaidia si nimwacheni tu niseme ukweli. Palipo ukweli nisemo ile, kama mjui tutaongea kesho. Inasema maintain a relationship through prayer, worship and reading the Bible. Kuna watu hapo ujui, wakikwambia saizi patie Biblia unifungulie Old Testament. Wacha nisiseme hivyo. Kuna mtu hapa saizi akiambiwa fungua kitabu gani, kitabu gani? Bwana asifiwe. Wakikwambia sahii fungua Nehemia, hiyo mnapenda kusoma huko. Habakuk, ataenda kwa New Testament. Ukweli ama uongo? Mnataka tufanye practical? Bwana asifiwe. Practical tutafanya siku nyingine, usitetemeke, si leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo read the word of God. Hata ukiwa peke yako, fungua mstari mmoja, soma, soma mstari mwingine, soma mwingine. Inakutia moyo na pia inakusaidia. All promises are in the word of God. Sasa kama usomi neno haujui promises zako ambazo Mungu amekuahidia, si ndio? Kwa hivyo soma neno la Mungu, pray, worship. Worship si hapa tu kanisani tunakuja kuworship. Hallelujah. Ati unasema tu mimi Sunday haki kweli nitaabudu mpaka watu watajua najua kuabudu. Worship tuna worship at home. Hallelujah. At mahali penye tunafanya kazi we can worship. Hallelujah. Mimi nilikuwa huko kwa nini, kwa kinanga Wayahudi huko. Na mimi nilikuwa na nafasi. I can go to the room, hata kwa bathroom na worship. Siku nyingine niliworship kwa bathroom mpaka nikaanguka huko. Lakini si nimeworship Mungu. Bwana asifiwe. Na yeye angalia tuna worship wapi, lakini anataka umworship. Worship is not only singing but even talking. Hallelujah. Sema God, you are good. There is none who is like you. You are worshiping. Hallelujah. Alafu na msifu. Unasema kama si wewe, Bwana wa mabwana, sijui ningekuwa wapi. Na nakwambia Yesu anasikianga vizuri. Mpaka hata mabwana wa duniani wanasikianga wivu. Sababu yani huyu Yesu tukianza kumsifu saizi. Hey, hallelujah. Sema Yesu wewe ni mzuri. Na uzuri tunamsifungu sisi wote, mabwana na mabibi. Hallelujah. Tunamsifu kwa sababu yeye ni mzuri. Na kama mtu si mzuri huwezi msifu, si ndio? Lakini kwa sababu Yesu ni mzuri tunafanya nini? Tunamsifu. Share your faith, tell others about Jesus. Nimesema ya kwanza, follow his teachings. Nimesema ya kwanza ni put trust in Christ, believe in his sacrifice and resurrection, alafu follow his teachings, obey his command and live according to his word. Obey his command. Bwana asifiwe. Wangapi wanajua 10 commandments? Number 1. Karibu ninamaliza, niko na dakika kidogo. Number 1, tuko kwa commandments. Huh? Mugani amesema? Number 1, 10 commandments. Number 1. Bishop, uniruhusu watu wako waende nje wafanye homework alafu watarudi. Bwana asifiwe. Commandment number 1. Usiabudu Mungu mwingine. Na sio unaabudu, si huwa tunaabudu. Wengine tunaabudu wazee wetu, wengine tunaabudu mabibi zetu, wengine tunaabudu watoto wetu. Hujaisikia mtu akisema ati, he, na hii baridi niende ushirika na huyu mtoto. Mama na sumeringa na huyu mtoto. Na si Mungu ndiye alikupatia. Bwana asifiwe. Ati nilisikia mama mwingine akisema mzee wangu akiwa kwa nyumba, na si ati anamkataza kwenda church. Mzee wangu akiwa kwa nyumba siwezi enda mahali, nakaa na yeye hapo. Na huyu ulimpata akiwa mkubwa mwenye ndevu, unakaa na yeye hapo. Kwenda tafuta Mungu. Sababu nyinyi wewe pamoja na yeye mnahitaji Mungu. Bwana asifiwe sana. Usiabudu Mungu mwingine ambaye si Mungu, na leo tunaabudu. Kuna wale wanaabudu pesa. Hallelujah. Kuna mtu leo si ati kazini anaambiwangwa Sunday aende, lakini anauliza mdozi, can I come tomorrow? Sababu hataki kuja kanisa.
Hallelujah. Hallelujah. Unauliza songo yako ati can I come tomorrow na ni Sunday. Ah, ulilaniwa na nani? Si akufe ukuwe huru. Hallelujah. Wengine hata si kazi ya kuandikwa, ni kazi ya kutafuta vibarua. Leo unaenda kuinama kwenyewe unafua dada, what is wrong with you? Sijasema ati tusiende kazi. Sisi wote tufanye kazi. Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Lakini kwa nini uende ile ya Sunday yenye unajua hata unaweza toka na uoshe? Hallelujah. Unaabudu hiyo kitu, si ndio? Hamwezi sema saa hizi, mtasema kesho, si ndio? Kwa hivyo commandment number 1 mmesema hiyo. Number 2, kama uko na ujasiri na unajua kitu unasema kwa sauti, si ndio? Haya, number 2, tuko kwa commandments. Number 3, number 4. Bwana asifiwe. Mimi najua tu wengi wanaangukianga hapo, usitamani mke wa mtu mwingine. Hapo tu ndio wanajua kwa commandment zote. Hallelujah. Usiwe usizini pia iko hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiibe, usizini, usiangalie mtu utamani, hiyo ni dhambi. Keep the commandments. Hallelujah. But keep your eye on Jesus and endure trials, knowing he is preparing you for glory. Kuna majaribu zingine zinakuja kwa sababu Bwana is preparing you. Kwa hivyo just endure. It is for time being. Hautabaki pale. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna mtu uko all right, uko straight na una kazi leo mpaka unasema hata sijui nilikosea wapi. Kumbe hujakosea mahali. Mungu tu anakuprepare na anataka kukupatia kazi ya kurudisha utukufu kwake. Hataki kukupatia kazi yenye Bwana asifiwe. Sijacheka kwa ubaya. Halo, dada uko wapi? Ah, mimi niko kazi. Ndugu, uko wapi upatikaningi? Ah, mimi niko kazi. Kumbe Mungu hataki kukupatia kama hiyo, anataka kukupatia yenye utakuwa available. Hallelujah. Kwa hivyo, yani unaendure, unasema ninaomba, ninaenda kanisa, natoa, na kwani sipati kazi? God is preparing something good for you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Things that will hinder us reaching future glory. Rejecting Jesus, not accepting him as Lord and Savior. Lazima umchukue Yesu akuwe mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakuja church lakini hajaokoka. Ulikuja kwa sababu mtu mwingine alikuleta, ama ulikuja because of your parents, but for you hujawahi kiri ya kwamba Yesu ingia ndani ya maisha yangu, si ndio? But we need Jesus first. Kwa sababu sasa wewe utakaaje bila Yesu na uko unajiprepare kwenda mahali, utenda wapi? Na amesema tuko kwa baba yangu iko rooms na mimi ndio nitakuja kuwachukua. Atakuchukua aje na umjui? For first thing you need to take, if you reject Jesus, huko kwingine jua hata wewe nao huwezi. Living in sin, persistent disobeying God's word, kuishi kwa dhambi na unakataa neno la Mungu na unalijua. Bwana asifiwe. Na unaamua kuishi kwa dhambi. Sahau hapo. Hapo kwa rejecting Jesus tuko na John 3:36, unaweza andika utasoma baadaye. Alafu tuko na Romans 6:23. Hiyo yenye tumesema living in sin. Alafu ya tatu ni hardness of heart, refusing to repent and turn to God. Hiyo ni Waebrania 3:8, alafu tutasoma na 15. Unafanya moyo wako kuwa mgumu. Hata uombewe mara ngapi, matusi utokangi hapo, uko tu pale. Yaani wakikuombea azini wame recharge. Ukitoka hapa ndio unatukanana sana. Bwana asifiwe. Lakini si kwa ubaya, kwa sababu kile kilicho ndani mwako ukiombewa ndiye inakuwa, si ndio? Ama mnasemaje? Mimi nikiwa na wivu na nimeikatalia ukiniombea, hiyo wivu sasa ndiyo inaendelea kukua, si ndio iko? Bwana asifiwe. Yaani hamjui hivyo. Magombano kama ndio imejaa ndani mwako, ukikuja hapa uombewe na umekataa kabisa kama magombano kako hutawacha. Ukitoka hapa church hata utaenda kugombania mbali, utagombania tu hapa nje. Yaani evidence. Hallelujah. Don't harden your heart. Fungua moyo wako, toa kila kitu yenye iko ndani. Alafu kuna mtu unasema hii sitasema, ni inakuumiza. Kwa nini si useme? Huwezi kuambia fulani, huwezi ambia fulani, siambie tu yule mmoja mwenye unajua. Ambia hata bishop peke yake, hata sema mahali. Bwana asifiwe sana. Kuna watumishi wa Mungu ambao wameitwa siku ya leo, ambao wameweka masiri za watu.
Vitu zenye huwa tunafanyanga tukiwaambia, hawawezi ambia mtu kwa sababu hiyo ni mwito wao. Au si mapadri ati enda kusema hapa alafu anakuambia wewe umechanganyikiwa na yeye mwenyewe amechanganyikiwa zaidi. Hao ni wale tunaaminia. Bwana asifiwe sana. Ndio unafungua moyo unamwambia ai aka kamunyweso. Yaani nimejaribu lakini kweli kabisa nisaidie. Si atakusaidia? Karo. Si atakusaidia? Baba si atakusaidia? Ukisema aka kamunywesho, yaani nimejaribu vile niweza acha pombe imekataa. Kweli, wacha tu ni. Kwa sababu ukikataa kutoa vile watakuombea, tutakukuta kwa mtaro siku moja. Alafu wale wanakujua wanasema, Eva, come and see your sister kwa mtaro pale. Maji na kupitia panya na kila kitu. So it is good kufungua moyo, si ndio? Bwana asifiwe sana. Sasa hii uko tu hapo unasema sasa nitafunguaje, nitasemaje? Amua. Amua. Amua mwenyewe, amua. Hey, amua. Umejua saa zingine waimbaji tunaimba lakini haufanyi vile hiyo wimbo itasema. Wewe unaimba tu kwa sababu uko unaimbisha watu. Ushawahi jiuliza hii wimbo inasema nini? Bwana asifiwe sana. Ati unifinyange, unifanye kama vile upendavyo. Ukimaliza worship hapa, hapo juu tu kwa barabara hapa kabla hujafika nyumbani, usha slap mtu. Na huyo bwana wa kufinyanga alienda wapi? Mwenye ulimuimba kanisani. Lazima akufinyange. Bwana asifiwe.